Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana wa Spoga Online, ni siku nyingine tena tunakutana hapo wana michezo mwenzako kujadili mambo mengi ya kimichezo ambayo yametokea. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea siku ya jana kwa baadhi ya vilabu kucheza michezo yao ya ligi kuu na kuweza kupata ushindi, lakini kubwa ni ushindi wa timu ya zamani ya Mrusi Nabii Meja kuweza kuendeleza wimbi lake la ushindi, Simba Sports Club akiendelea bwana kuunguruma. Mtaala, mambo vipi?
Poa, ishu vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, nyumbani kumenoga.
Nyumbani kwa nani sasa?
Mnyama Simba Sports.
Ah, hao wanaitwa nguvu mbili. Yeah, yani nguvu mbili. Kwao kumenoga, lakini kwetu sisi kwa sababu ligi haijaanza hatuwezi kusema kumenoga kwa sababu mpaka na sisi tucheze game zetu mbili alafu ndo tupimane.
Unasema nguvu mbili maana yake ni nini?
Ah, kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo. Kwa sababu unaona katika nembo yake, nembo yao ilikuwa ukiangalia kulikuwa na simba mzima amemtoa, wameweka kichwa cha simba mmoja na ng'onga, alafu ile neno la nguvu moja amelitoa, kwa kuna nguvu mbili sasa hivi. Baada ya kugundua kwamba hizi nguvu ni mbili, wakabidi walichomoa ile neno la nguvu moja. Yeah.
Ah, kumbe ile nembo wameichezea kidogo.
Yeah, wameitoa kwa sababu sasa wakisema nguvu moja wakati kuna nguvu mbili watakuwa wanaonekana kama hawako serious. Kwa hiyo ikabidi walitoe neno la nguvu moja ili nguvu mbili ziweze kubaki.
Kuna Simba anafanyaje?
Ana nguvu mbili maana kuna nguvu kwa mfano kama msimu uliopita huyu alikuwa anasema anasajili na alikuwa anasema anasajili. Kwa sasa kuna nguvu ambazo zinavutana. Sasa hivi hizi nguvu zimetulia kidogo kwa sababu ya hiki kikosi kinavyoenda. Maana wakikosa ushindi kwenye mechi mbili tatu hivi utaona hata fulani lake itarudi tena pale pale.
Simba anang'onga.
Eh, anang'onga yule. Sasa hivi uone, sio anang'onga, sio yule wa mwanzo ambao unamuona kabisa kama anataka amng'ate mtu. Huyu anang'onga.
Simba sasa hivi huyu kumbe ang'ati.
Yaani anazomea. Si unaona? Wewe ukiangalia vizuri nembo unaona kama Simba anazomea.
Performance yao kiujumla, lakini umeionaje Simba Sports? Maana mchezo wa kwanza wamepata ushindi wa goli 3, jana wamepata ushindi wa goli 4. Vijana wao wakiwa wanaonyesha uwezo, performance ya hali ya juu.
Ah, sasa kama wenyewe wanaikataa timu yao, alafu sasa wewe mgeni ukija ukisema timu yao inacheza vizuri, maana utakuwa unapingana nao, alafu mimi nawaheshimu. Nataka niende na kauli yao hivyo wanavyosema kwamba hawajajipata. Umeelewa? Kwa hiyo wanadai wenyewe wakijipata ndio timu itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo acha tuende na kauli yao kwamba hawajajipata. Kwa kifupi bado hawajapata ule muunganiko, na hata mashabiki wenyewe wenye akili timamu ukiwauliza wao wanaoshabikia nguvu mbili watakueleza kwamba bado hawajakaa vizuri yani.
Wewe vipi, una hamu ya kumuona Young Africans? Manake tangu uhamie timu ya wananchi hajacheza mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara, amecheza michezo ya ligi ya mabingwa, michezo ya awali. Una hamu ya kumuona mwananchi akiunguruma katika mchezo wa ligi kuu?
Kwa nini naam? Ni kwa sababu yani timu inakupa vitu vingi sana, inakupa burudani, inakupa mpira mzuri, alafu inakupa na ushindi. Kwa hiyo sio mimi tu, hata wao mashabiki wa nguvu mbili wanatamani waone namna gani hii timu namna inavyocheza. Umeelewa? Ni timu ambayo yani hata ukiangalia mwenyewe unaona da, yani una enjoy, yani una enjoy namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo kwa kifupi yani nina shauku sana kuona timu yangu pendwa ikiwa inacheza ili niweze kusikia raha. Nadhani nitakuwepo uwanjani kwenye mechi ya kwanza ambayo itakayopigwa. Yeah.
Kagera huko.
Yeah, of course, kwani kuna shida gani? Unaenda Kagera yani unajua kwenye msimu huu natamani niwe kwenye karibia mechi zote. Nategemea na ratiba zangu namna zitakavyokuwa, lakini natamani kila mechi niwepo ili nitoe na mimi mchango wangu kwenye timu yangu pendwa ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah.
Mnaweza kumtoa mnyama pale kileleni, manake amekaa pale kileleni. Nyinyi mnaweza kumtoa pale, maana mnaanza mkoani, mnaanza zidi ya Kagera, Kagera ambayo mechi na nyinyi inakuwa tough sana.
Ah, sasa sisi hatuna nia ya kumtoa yule, anajitoa mwenyewe kutokana na performance yake. Unamtoaje sasa? Yaani nguvu mbili anajitoa mwenyewe pale kileleni kutokana na performance yake na uoga wake. Kwa sababu tayari sisi kwa mfano tukishacheza mechi mbili na tukijikusanyia point kama ambazo wao wamejikusanyia, yeye mwenyewe ataanza kuleta hofu, maana ataanza kutoa suluhu, ataanza kutoa suluhu akija na sisi, kwa sababu hizo mechi mbili zote natakiwa tu nimpunguze nguvu. Alafu mimi simtegemei mtu. Yaani sitegemei kwamba Yes, Alafu namsubiria yeye.
Unachofanya unashinda mechi zako tu mwenyewe atajifunza.
Yaani mimi sitegemei eti Azam amsimamishe, asimamishwe na Kagera Sugar, asimamishwe na Prison. Na yeye ashinde mechi zake zote. Alafu akutane na mimi kwenye hizo mechi zote mbili, achukua pointi 6 zangu kama kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo yeye aendelee kushinda mechi zote tu kama anavyoshinda.
Wewe unamwombea ashinde zote.
Zote ashinde ili Nitakutana naye alafu nampasua.
unajua utakutana naye.
Yaani naweza nikampasua labda mechi moja, mechi nyingine nampasua. Ndio hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi yeye kitendo cha kupunguza magoli ndio faraja yake. Yaani sasa hivi ukiendelea kwenye ushindani ametoka kabisa, na mwenyewe anathibitisha mechi ya juzi ambayo nimempasua goli moja, anasema kabisa kwamba da, sasa nimecheza vizuri. Yaani viongozi na mashabiki wanashangilia baada ya kutoka kwenye goli 5 zikawa 2, sasa hizi goli 1. Kwa hiyo naweza mechi moja nikampa suluhu, nyingine nikampasua. Kwa hiyo yeye aendelee tu kushinda kama anavyoendelea kushinda. Ni furaha yake itaendelea kushinda hivyo, lakini anapofika kwangu mimi namstopisha. Na mwenyewe analijua hilo. Yes.
Kulikuwa na mjadala kuhusiana na kiungo Clatous Chota Chama. Chama huyu ambaye mzee, lakini ukiangalia takwimu zake katika ligi ya mabingwa ameonekana kuwa na assist nyingi sana, akifunga goli moja. Unamzungumzia Vipi wewe umekuwa unamtetea kwamba Chama yupo katika kiwango bora sana. Mshabiki wa Simba JB alikuwa anasema bwana Chama hayupo kwenye kiwango chake.
Kwa kawaida mtu anapokuwa yuko sehemu nyingine, labda ukiwa na akili timamu sana kama mimi, naweza nikamchomoa pale nguvu mbili mchezaji na nikampamba kama anafanya vizuri. Lakini hawa mashabiki wengine hawawezi kufanya hivyo. Umeelewa? Kiukweli kwa uwezo wa Chama ana uwezo mkubwa, lakini pia ameenda kwenye timu kubwa yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Na kuna wakati huyu Chama anakosa nafasi kwenye timu yetu kwa sababu kuna watu wana viwango, maana sio viwango tu, spidi. Unajua kina kwenye Yanga kinachomfanya mpaka wakati mwingine apate nafasi ndogo labda ya kuanza kufanyaje ni kwa sababu ya ile spidi. Lakini kwa uwezo ni mchezaji ambaye ana akili sana tangu akiwa yuko nguvu mbili. Ni mchezaji mwenye akili, na hata kule sasa hivi ukimrudisha hawezi kukosa namba. Yaani ataanza mwanzo, sio kuanza tu. Maana anaweza hata akawa kapteni. Maana ni timu ambayo haina mchezaji wa kaliba ile. Lakini ukija kwetu sisi, Chama ni mchezaji mwenye akili, lakini kwenye namna ambavyo football tunaocheza sisi ni mpira wenye speed. Ndio maana kuna wakati Chama inamlazimu akae nje, lakini ni mchezaji mwenye akili ambaye timu yoyote inamhitaji. Kiukweli kiwango chake hakijawahi kuporomoka, hajawahi kushuka viwango, isipokuwa kuna wakati, kwa mfano kama kwa wenzetu wa nguvu mbili, maana yake timu ilikuwa inamuegemea sana. Kwa kifupi, kama walikuwa wanamtegea, alikuwa anafanya vitu vingi, lakini watu wa kumaliza pale mbele walikuwa hawapo. Maka yule si nani, si Jobe, si mwingine, si funga funga, walikuwa wanazingua zingua. Na ndio maana sasa yani akawa anavuja sana jasho alafu anashindwa. Lakini ukifika pale kwa Dar es Salaam Young Africa, unaona namna ambavyo Dube yuko pale mbele, yuko Mzize, watafunga sana kama Chama akiendelea kupata nafasi. Inategemea na Gamondi anataka nini. Kuna wakati Gamondi anataka tu ushindi, hataki mpira mzuri, hataki mpira mtamu, hataki magoli mengi. Kwa hiyo kama anataka mpira mzuri, anataka magoli mengi, Chama ukimweka pale mbele kwa mtu kama Dube, kwa mtu kama Baleke, kwa mtu kama Mzize, watafunga sana. Chama ni aina ya mchezaji ambaye hata wenyewe wa nguvu mbili wanamlilia. Huo ndio ukweli wenyewe.
Wenyewe wanasema kwamba Simba Sports Club Jean Charles Ahoua ameziba pengo la Chama kwa katika michezo miwili ambayo amecheza ligi kuu soka Tanzania bara, amekuwa na takwimu bora sana mpaka sasa hivi akiwa na assist 3, akiwa na goli moja, lakini akishiriki katika magoli mengine mawili ya Simba kwa maana pre assist. Kwenye Simba ameshinda magoli 7, lakini katika magoli 5 yote yeye amehusika moja kwa moja. Jean Charles Ahoua, uone kama ana takwimu bora za kutisha? Ukiangalia jana pia amekuwa mchezaji bora wa mechi.
Sasa ni namna ya kujifariji. Unajua kuna wakati mtu anapokuwa na masikitiko, hata kitu kidogo kwa upepo kakipita hivi atamani acheke, lakini ukweli wenyewe huyu anayezungumza anajua nini Chama ambacho anakifanya. Na hata ukiangalia akiwauliza wa viongozi wao wa nguvu mbili, watawaeleza kwamba hawajamwacha Chama kwa sababu Chama ameshuka kiwango, ni kwa sababu walishindwa tu kuelewana. Mwisho mwisho Chama aliona kama anataka adhalilishwe ndio akaondoka, na mwisho mwisho uliona namna ambavyo nguvu mbili washindwa kumlilizi mapema, wakashindwa kutoa maelezo hata kwenye hiyo Simba yao nini sijui siku yao ile ya nili hawakuelezea kama ni mchezaji ambaye wamemwacha, ni ile thank you hakupewa. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anaumiza kichwa. Jean Charles Ahoua hawezi kufika kiwango cha Chama, hawezi kufika kiwango cha Chama.
Kwa nini?
Chama ni mchezaji wa aina yake, yaani ni mchezaji ambaye mwenye kipaji. Kama sasa hivi ukimwangalia Ronaldo na Messi. Ronaldo ukimwangalia anaonekana kama hana kipaji sana isipokuwa na jitihada, lakini Messi ni talent, yani namna anavyogusa mpira, anavyocheza mpira, unajua kwa sababu huyu ana kipaji. Yule Chama ana, yani mpira ndio maisha yake, yani ana kipaji cha mpira. Kwa hiyo wanatofautiana hapo.
Amezaliwa kucheza mpira.
Yes, huyu anaweza kucheza. Yani sio kwamba eti ni mchezaji mbaya au, lakini uwezo wa kufika karibu na nili uwezo wa Chama hapana, lakini atawasaidia nguvu mbili, atawasaidia sana katika nafasi ile ambayo anacheza kwenye namba 10, lakini kwamba kufika viwango vya Chama hapana. Chama ni Chama, ni Chama tu. Chama.
Mchezaji gani ambao watani zako wamepigwa ni moja kwa moja bila kumng'onya maneno?
Wachezaji karibia wote wamepigwa isipokuwa wachezaji wa kama wawili watatu wananifurahisha. Kwa mfano Debora Fernandes, huyu golikipa Kamara na Mutale, lakini kwa sababu wameingia sasa hivi kwenye situation ya ugonjwa, wale wachezaji at least ukiangalia unaona kabisa wanaweza wakawapa chochote, lakini kwa wachezaji wengine naona wa kawaida tu, ni yani nafasi hata ambao waliwatoa kuliko walioingiza.
Kamara.
Lakini kwa wachezaji watatu, golikipa anaonekana na jambo, ukimwangalia yule huyu wa Debora Fernandes ana kitu, huyo Mutale jambo.
Mwamba wa Zambia.
Yes, ana jambo, lakini walobaki wote naona Nyanya Masalo.
Nyanya?
Nyanya Masalo.
Bwana, tupo na Nabii Meja Mrusi, mshabiki wa Young Africans ambaye tangu amejiunga Yanga bwana, una wiki ngapi?
Ndio inaelekea elekea mwezi mwezi hivi, lakini mambo yanakwenda vizuri sana kwa sababu wamenipokea vizuri, wananipenda, mimi nawapenda.
Jezi vipi leo jana ni hujatinga bwana?
Jezi iko moja tu hiyo, na kwa sababu ujue timu ya gharama na jezi zake za gharama, alafu kwa sasa hivi kwa namna ambavyo biashara ya jezi imeenda kasi sana, nikuta mpaka kwenye maduka ya karibuni karibuni zimeisha. Ukizipata unazipata rangi ile ambayo jezi ninayo. Kwa hiyo kuna mtu ameniambia mikoani kidogo kuna unafuu, kwa hiyo nafanya jitihada ikiwezekana nitafute jezi nyingine at least na mimi niwe nabadilisha badilisha tu kama ambavyo wengine wanajua. Sasa sisi unapoitetea timu alafu umevaa jezi umependeza, maka jezi ya Yanga bwana ina nogo ukivaa. Namna ujue material yake tofauti na hizi tetroni za hawa nguvu mbili. Jezi zao ile ukikaa karibu na jiko la gesi na kufuta kama magnetic. Ni jezi ambazo sijui wanatengenezaje, sina nashindwa kuelewa. Tenda sio wanatoaje toaje. Lakini Sheria Ngowi anatengeneza jezi kwa maana ya material, rangi, nini, ubunifu. Ukiangalia jezi ina na anaielezea, yani anaweza kueleza kwamba kwa nini aliweka rangi ya blue hapa, kwa nini aliweka hapa njano, kwa nini aliweka hapa Tanzania, aliweka nini, anaweza kuelezea. Lakini wenzetu nguvu mbili jezi huwezi kuielezea, washangaa tu mara nyeupe, nyekundu, yani jezi yani rangi rangi zimeendaenda tu. Na ukiangalia kwa sababu ile mimi nishai kuvaa material iliyopita na ya juzi pia niliangalia, ukishika hivi unaona kabisa ni tetroni. Inachoma sana kwenye jua. Yes. Kwa naonea sana huruma ndugu zangu, wanavaa jezi ambayo inawaumiza, lakini ndio hivyo kwa sababu wamependa tena watafanyaje?
Bana, mimi nataka kidogo hapa tumzungumzie Azam FC. Ametolewa katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya awali ametolewa Azam FC. Watu wengi wakionekana kuchukizwa, kukashirishwa na kitendo hicho cha Azam. Azam amefanya usajili bora sana katika msimu huu na yeye mwenyewe akijitamba kwamba anaamini anaenda kufanya makubwa zaidi kuanzia kwenye kombe la ligi ya mabingwa mpaka katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mapema kabisa katika ligi ya mabingwa Azam FC anaangukia pua.
Hiki pia kilishawahi kuwatokea nguvu mbili kama unakumbukumbu vizuri, wakati wanaanza hizi klabu bingwa walikuwa wanaangukia angukia mara tano tano tano, lakini baadaye wakajipata. Kwa hiyo hata Azam FC wasikate tamaa. Kwenye haya mashindano kuna ukubwa fulani ambao unahitajika, sio tu kusajili wachezaji wakali, umeelewa? Kuna vitu vinahitajika. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wanajifunza kila wanapokuwa wanaangukia pua. Kwa hiyo si kuwakatisha tamaa kusema kwamba timu haiwezi, haiwezi, hapana. Tusiwakatishe tamaa. Haya ni mashindano makubwa sana. Nguvu mbili washapigwa tano, akapigwa tano, yani nje ndani wakapigwa tano, nadhani nakumbuka pekee na AS Vita wakaja wakapigwa tena tano na nane wale. Al Ahly, umeelewa? Lakini baadaye wakaja wakajipata, umeelewa? Kwa hata Azam hawa wavute subira tu, tusiwakatishe tamaa, tusiwavunje nguvu. Ni timu ambayo inajitafuta. Michuano hii ni migumu mno, migumu sana. Kwa hiyo tuwatie moyo, tuwatie nanili, na wao wajifunze kila hatua wanapokosa wajifunze wameangukia wapi, wenyewe wanajua nini kilichowafelisha. Kwa hiyo waende wakajipange, watakapokuja msimu mwingine pengine wanaweza wakavuka hatua. Hata unaona nguvu mbili namna wanavyocheza, au msimu si wangapi walikuwa wanaishia robo. Kwa hiyo pengine wanapokuja sasa hivi kwa sababu wako shirikisho, wanaweza wakashangaa, wanaweza wakafanya maajabu, labda wakafika nusu au
wana hiyo timu. Ukiangalia kwa namna ambavyo shirikisho kule timu zilivyo, wanaweza kufanya kitu.
Timu hawana, lakini kuna wakati jina linabeba, umeelewa? Kwa sababu sasa hivi wanavyoingia kule hizi timu nyingine hazijui falsafa ya nguvu mbili, wenyewe watajua ni timu ile ile. Sisi tunawajua kwa sababu tunajua kwa sababu kuna kikosi wamekivunja, wamefanyaje, ubora wao tunaujua kwa sababu sisi tunakaa ndani. Ujue vita ya ndani na vita ya nje ni tofauti. Ndani mkipigana wenyewe mambo yanakuwa magumu sana, lakini akitoka mtu wa nje kwa sababu hajui mbinu zako, wale kule wa nje hawajui mbinu za nguvu mbili. Kwa hiyo inaweza kawa atakapokuja kwenye shirikisho huku anaweza kufanya vizuri, wakati huku kwenye ligi akafanya vibaya, kwa sababu tushamjua, yani tushajua mbinu zake, kila kitu tushajua. Lakini wanapoenda huku hizi timu nyingine ndogo ambazo ziko shirikisho zitachukulia jina, hazitachukulia performance. Kwa hiyo wataumizwa kwa sababu ya jina la nguvu mbili. Lakini kiukweli Azam wajipange, wajipange, tusiwakatishe tamaa. Hawa ndio Tanzania wenzetu.
Katika timu ambazo zimeanza hatua za awali tunaona Young Africans ndio timu pekee ambayo imefanikiwa labda kusonga mbele, lakini ikifanya vizuri kwa maana ya timu zetu za Zanzibar pamoja na Tanzania, ukihesabu Coast ya Azam na timu kutoka Zanzibar. Young Africans anakwenda mbele. Ndio kusema katika msimu huu unamuona Young Africans kuwa mwakilishi pekee katika michuano ya kimataifa ukimweka ndani na mnyama ambaye hajacheza.
Of course yes, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anakuambia kwamba malengo yangu. Unajua mtu anapokuambia malengo yangu ni kufika nusu finali au finali, maana tayari huyu mtu kashajipambanua. Hao wengine nguvu mbili wanakuambia kwamba tunatengeneza timu, maana ukiangalia hapa malengo hayapo. Sasa kama mtu anakuambia malengo yangu, maana ataenda kupigania pale alipoishia. Na naamini kwamba tumejifunza, tumetolewaje robo finali. Ukiangalia namna utolewaji wetu ni kwamba hatukuweza kusimamia kile kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kama tungepambania lile goli ambalo Aziz Ki alipiga ikagonga mwamba, maana sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa hiyo sasa hivi naamini viongozi Wamejua nini kilichotufelisha mpaka tumefikia robo finali. Kwa tunakwenda kutengeneza timu ambayo tutatoka kwenye robo finali kuingia nusu finali, pengine mpaka finali panapo majaliwa. Kwa hiyo timu imejipambanua na mimi naiona mbali sana kwa sababu utamu wa robo finali tushauona, tunatamani tutoke kwenye robo finali twende mbele.
Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, leo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kimetangazwa na kocha mkuu Hemed Morocco, kikosi ambacho kitaingia kambini. Niko na mdau na mshabiki wa Young Africans Nabii Meja Mrusi. Bwana, mimi nataka nikusomee kikosi ambacho wachezaji kimeingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Kwa haraka haraka, labda uniambie bwana, mchezaji gani ambaye wewe unaamini alikuwa anastahili kuwepo au mchezaji ambaye ameitwa hapa hakustahili kuwepo? Na kusomea haraka haraka hapa: Ali Salim Simba, Abtwalib Msheli Young Africans, Yona Amos Pamba magolikipa hao, Lusajo Mwaikenda Azam FC, na Saili Chilambo Azam FC, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Young Africans, Pascal Msindo Azam FC, Ibrahim Hamadi Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, anaitwa Abdul Malik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasingwa Azam FC, Midi Mao, Tarel Elgelesh Misri, Novatus Dismas Göztepe Uturuki, Mudathir Yahya Young Africans, Hussein Semfuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salum Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Cyprian Kachwele Vancouver Whitecaps, Clemence Mzize Young Africans, Abel Josia TDS TFF Academy. Bwana, umesikia kikosi hicho kwa wachezaji ambao wameitwa hapa. Wapo baadhi wanasema bwana, timu kama ina madefender wengi sana. Kitu gani ambacho wewe unaweza kuzungumza kwanza katika kikosi chetu ambacho kinajiandaa na michezo miwili kwa ajili ya kufuzu?
Mimi bila kukosea heshima chama cha mpira kwa maana ya Federation ya TFF walichokifanya kizuri, kwa sababu sasa hivi naona wametengeneza timu ambayo ina wazalendo wengi sana, maanake ya Watanzania wengi ambao wanaishi Tanzania hapa hapa, kwa sababu mwanzo kidogo kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao wanachezea, yani ni Watanzania lakini wanachezea nje, lakini ukiangalia madaraja ya timu ambazo walikuwa wanachezea zilikuwa zina uwiano mdogo. Mtu anachezea daraja la tano la ngapi, lakini anakuja hapa anatakiwa aanze kwenye kikosi chetu. Alafu walichokiendea ni kizuri. Mimi ukiangalia wachezaji hawa karibia wote hakuna mtu yote na doubt naye. Nakubali kocha namna amechagua, kwa sababu ukiangalia wote current performance yao ndio ile ilichowafanya wao waitwe kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sina doubt na mchezaji yoyote kwenye hichi kikosi, na mimi kwa kifupi nampa kongole sana kocha wa timu ya taifa, naipa kongole sana federation kwa maana ya TFF, kwa maana ya kama kusikiliza maoni ya wadau kwamba hiki kikosi kiwahusu wachezaji ambao ni Watanzania ambao wana uwezo. Wakati kama mtu anatokea nje, kwa mfano kama Miroshi, unamwangalia anachezea Göztepe, lakini ukiangalia uwezo wake uwanjani unaona kweli na timu anaochezea na daraja lake. Aletwe mchezaji anayecheza kwenye daraja kubwa huku anapocheza, lakini asiletwe mchezaji kwa sababu anachezea tu nje ya nchi wakati anacheza kwenye daraja dogo. Mimi kwa kifupi kwa timu hii sina doubt nayo, na kwa sababu katika timu ambazo ukiacha Dar es Salaam Young Africa, timu ya taifa naipenda na naikubali sana. Kwa hiyo nampa kongole Hemed Morocco kwa namna ya kikosi alivyokichagua. Amechagua wachezaji kulingana na current performance. Umeelewa? Lakini kuna wakati mwingine mtu sasa ngoja tuone, sio ngoja tuone. Kuchagua kikosi ni jambo moja na performance ya uwanjani ni jambo lingine. Kuna wakati mwingine bahati inaweza ikawa sio upande wa kwako ukajikuta tunaangukia pua, lakini kwa hiki alichokifanya kocha kulingana na wachezaji tuliokuwa nao amefanya kitu kizuri. Pongezi kwake, pongezi kwa federation. Mimi niko pamoja naye kocha. Na
kurejea kwa beki wako Kisiki Dickson Job ambaye kwa muda mrefu nadhani kama call up mbili hakuweza kumjumuisha katika kikosi baada ya kule kuonekana bwana aligomea labda kucheza mechi wakati wapo AFCON. Hii kwanza umeichukuliaje? Lakini pia kukosekana kwa Simon Pigodi Msuva ambaye hivi sasa tunaona amepata kule timu kule Iraq.
Kwa Dickson Job kwa kifupi alistahili, na ndio maana nakwambia kelele pengine za sisi watu tunaongeongea labda tunafanyaje, na wadau wengine wamepiga kelele kwa Henry, kwa kocha ameamua kumjumuisha, kwa sababu ukiangalia katika backline huwezi kumwacha Dickson Job. Anaweza kukuofa akicheza kama namba 5, anaweza kukuofa akicheza kama fullback, kama nafasi hakuna, na pamoja na kimo chake sio kikubwa sana, lakini ana uwezo mkubwa sana na hata kocha mwenyewe anaelewa hilo. Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna sintofahamu kati ya yeye pengine labda na uongo, na Kocha na nini, lakini nadhani wameamaliza, amerudi kwenye kikosi. Kwa hiyo nampongeza sana kocha. Uwezo wa Dickson Job kila mtu anaujua, hata ukiwa upande mwingine unajua kabisa kwamba huyu ana uwezo. Hapa sasa tuzungumzii swala la unazi wetu wa Kariakoo, lakini ukweli kwamba Dickson Job ana uwezo mkubwa. Ukija kwa Simon Pigodi Msuva, ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati ametumika sana kwenye timu ya taifa. Kuna wakati anatakiwa wapishe wengine demchanga ili waweze kupata nafasi kwenye timu, kwa sababu hii sio timu ya mtu. Unapoambiwa timu ya taifa, maana yake Mtanzania yeyote ambaye ana uwezo anaweza kuonyesha, anaweza. Ana kipindi kirefu sana hajacheza soka. Umeelewa, uwezo kweli anao ni mkubwa, lakini ana kipindi kirefu alikuwa hana timu. Kwa hiyo hata alipojumuishwa kwa kipindi kilichopita hapa, bado ulikuwa unaona kama alikuwa amepewa pengine labda last chance aonyeshe nafasi yake. Kwa hao waliochaguliwa sasa hivi, mimi naomba tu tuwape nafasi, tuwape support, tusibague kwa sababu fulani mchezaji wangu fulani sijui hajakuwepo kwenye kikosi. Timu ya taifa haiwezekani wachezaji wote wa Tanzania wote wakaitwa, maana wachezaji wanaohitajika ni wana idadi yake. Kwa hiyo tuipe support timu yetu, ni timu yetu ya taifa. Tumpe support kocha wetu. Tujumuike, pengine itapotokea timu inacheza hapa nyumbani tukutane kwa wingi sana, tukaingia uwanjani kwa ajili ya kuipa support. Sasa hivi sio muda wa kuanza kusema kwa mchezaji gani hayupo, kwa sababu kocha hawezi kutaja kuwaita wachezaji wote, na hata wewe Isaya hapa wewe naye una wachezaji wako ambao unawataka. Sasa kocha ataenda na mawazo ya nani? Wewe utakuwa na wachezaji wako, mimi na wachezaji wangu. Sasa wewe kocha atachaguaje? Kwa hiyo tumheshimu kocha, tuipe nafasi timu na tuipende timu yetu. Mimi naamini timu inaweza kutuletea jambo.
Jukwaa la Urusi.
Jukwaa la Urusi vile vile, hata nipo huku upande wa Dar es Salaam Young Africa, bado likitokea jambo ambalo haliendi sawa na timu, nitatumia nafasi yangu kulizungumza katika nafasi yangu, sababu lengo ni kutengeneza jambo, sio kuharibu.
Tumalize na maajabu haya hapa. Mnyama Simba Sports Club 2024 2025 bingwa ligi kuu soka Tanzania bara na akileta kombe la shirikisho barani Afrika.
Linawezekana, mpira hatuwezi kukosea adabu na haiwezi kuoa mpaka iwe. Kwa hiyo akitokea hivyo maana itakuwa pongezi kwao. Umeelewa? Pongezi kwao, wala mimi haitaniuma chochote. Mimi nachoangalia sasa hivi ni timu yangu ya Dar es Salaam Young Africa. Ikifanya vibaya naenda nayo, ikifanya vizuri naenda nayo. Sijaja huku kwa sababu eti ya matokeo. Nimeipenda namna ambavyo progress.
Simba hii, lakini unaamini
Mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Inawezekana wanaweza wakachukua ubingwa, wanaweza wakachukua kombe ya shirikisho, lakini mimi hainihusu sana kwa sababu mimi naiangalia timu yangu ya Young Africa.
Kama itatokea hivyo utaona wewe ni mtu mwenye gundu ilikuwa ndani ya Simba?
Sasa mimi kwa mfano kwa timu ya Yanga nacheza na mangapi? Mimi sio kiongozi wa Yanga, sio mchezaji wa Yanga, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo mwanachama na nafasi yake.
Shabiki yani kwa maana utaona kama ni mtu ambaye ulikuwa una bahati labda.
Hapana, siwezi kujichukulia hivyo. Mimi kuna vitu ambavyo vimenipeleka Yanga ambavyo hivyo ndio naviangalia. Nikiona haviendi kwa sababu sasa hivi ni mwanachama, nitafuata uongozi, nitawaeleza jamani, turekebishe hapa, turekebishe hapa ili tukae vizuri.
Tangu umehamia Yanga, kitu gani ambacho niambie changamoto uliyokutana nayo, kwa maana labda kuanzia mtaani, maskani yako unakaaga Karume, Kigogo, kitu gani yani changamoto gani ambayo umekutana nayo?
Changamoto kubwa nilipata leo wakati wa kwenda nilivyo nimeenda station, shabiki wenzangu wa Yanga wakanikataa kwamba wewe ni mamluki, hatukutaki. Kwa hiyo likawa zogo kubwa sana kiasi kwamba mashabiki wengine ambao wanaelewa mpira wasema, jamani huyu mbona shabiki mwenzetu, hatumtaki, na wakapaza sauti sana kwamba hawanihitaji kwa sababu mimi ni mamluki, nilikuwa huku nguvu mbili, sasa hivi nimehamia huku. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini nilitaraji. Umeelewa? Wakati mimi natoka huku naelekea huku nilitaraji vitu kama hivyo viwepo. Kwa hiyo Mlusi nimetoka kutoka huku kwenda sehemu nyingine nilitaraji vitu kama hivyo, lakini ndio changamoto ambayo nilipata.
Mlusi.
Lakini vitu vingine naona kawaida. Mashabiki wa Yanga walio wengi sana wamenipokea vizuri na uongozi wa Yanga umenipokea, na mimi nipo nitatoa ile sehemu ya ushabiki wangu na support yangu, sababu na mimi pia kwenye hii nchi ni somebody.
Sasa wewe utaendelea sasa kwenda station, maanake baadhi ya mashabiki wa hapo wengi walikukataa wa Yanga.
Kwa sababu pale nimealikwa na walionialika wana nguvu kuliko walionikataa. Kwa hiyo nikialikwa wakati mwingine sijajipeleka na yani nimealikwa, bwana njoo hapa utoe madini yako, basi wakinialika tena nitaenda kwa sababu sina hofu yoyote. Pale kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Simba, wote wako pamoja, tunajumuika pamoja. Kwa hiyo ile ni challenge tu ambayo imetokea, lakini sidhani kama haikuwa na athari kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyetukana wala mtu aligusa kusema baba anipige afanyaje. Ni walikuwa wanapaza tu sauti kwamba wewe hatukutaki fanya hivyo. Ujue hizi changamoto za kimpira zipo kwenye maneno maneno. Hajafikia kiwango kunitukana kufanyaje labda kutaka kunifanyia vurugu, hapana, lakini ilikuwa ni kelele kelele za hapa na pale ambazo ni kama kelele za mbu anapokuwa nje ya neti.
Shukrani sana bwana Mrusi NABII Meja.
Asante sana.
Bwana ni mshabiki wa Young Africans NABII Meja ambaye tumezungumza naye mambo mengi akitoa comment yake kuhusiana na kikosi ambacho kimeitwa cha timu ya taifa chini ya Hemed Morocco ambayo kinajiandaa na mchezo ya kufuzu, michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Hii ni Spoga Online bwana, nyuma ya kamera alikuwepo beki mchawi mtoto wa refa Marco Aurelius Mzumbe. Mimi naitwa Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.